Mtukufu Gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Langu nataka kusema hivi ya kwamba kuna mgomo ya madaktari ambayo inaendelea hapa Kenya, na hii mgomo lazima madaktari wachague mambo mawili. Kiongozi ya madaktari juzi ulikuwa anasema kwamba tulipigwa na OCS juu ya Kilimani sijui ya wapi. Amua mambo mawili, mugome kabisa tupate suluhisho ya kudumu. Hiyo ni option number one. Option number two, murudi kazi, mfanye jinsi malipo ilivyo na jinsi hali ya kazi ilivyo. Hatuwezi kila mara ati tunachaguliwa watu ambao wanataka kufanya vile wanataka. Wewe mwenyewe ni kiongozi ya madaktari ama wauguzi, tukibadilisha mwingine, mwingine analeta dikteta. Na hii ninatoa onyo. Tulikuwa na mwingine ambaye alipewa pia, alikuwa amefanya kazi vizuri, ambapo NMS alimwajiri katika upande wa afya hapa Nairobi, Mheshimiwa Umo Lugha. Hatutakuwa kile kuchao ati upande wa afya sasa viongozi ambao wanapewa hiyo cheo wanataka kupimana nguvu. Ule mwingine alifanya akafikisha hapa. Mimi pia nimekuja, nimefika. Mandugu zangu Wajaluo, mnaweza tokea, mnaweza acha hizo viti, mtafute kazi nyingine ya kufanya. Tumechoka na uligani na ujinga Zoom. Ya kila mara mnapeleka madaktari magomo. Mumepeleka madaktari mgomo muda mrefu. But sisi kama wananchi hatujapata solution ya kutosha. So muame kitu moja, mugome one and for all na mpate haki yenu jinsi mnataka. Hii mambo mnagoma kidogo, mnaitwa kwa meza, mkishapewa pesa mbili mnarudi kazi. Hatutakubali. Amini ya kwamba muhimu mgomo ambao mmeitisha, gomeni safari moja, one and for all, na mambo ya mgomo ya madaktari na waguzi tumalize kabisa katika ndani ya taifa letu. Na mkigoma nusu, muite kwa meza, mlambishwe lollipop ya ukora, ya ujinga, na madaktari hawajalipwa, alafu muitishe mgomo. Mimi mwenyewe binafsi nitaorganize na vijana, wacha ule askari ambao alikuwa analia alikupiga tear gas kichwa, tutawatandika hadi kwa nyumba zenu. Tuache hiyo jinga. Ni pesa zetu ndio tunadai. Nyinyi tumeajiri, lakini mnataka kumchesia mchezo ya paka na panya na serikali. Amweni kitu moja, tupate suluhisho ya kudumu upande wa afya hapa Kenya. Si ati kila mara mgomo, baada ya siku fulani mgomo, baada ya muda fulani mgomo, miaka fulani mgomo, na hatujawahi pata suluhisho. Sisi kama wananchi ambao tunawalipia nyumba, tunawalipia magari, tunawalipia salari zenu, hiyo hatutakubali. Mgome mara moja tupate suluhisho ya kudumu. Na kama hamna suluhisho ya kudumu kwa serikali, wachaneni na mgomo, mkukubali katika ile hali ilivyo kwa serikali, mfanye jinsi kandarasi zenu zinasema, kwa sababu tumechoka na mambo mgomo na hatujawahi pata suluhisho. So muamini kitu moja, fanyeni mgomo ya kuleta mabadiliko, si mgomo ya kuongwa viongozi ya waguzi, alafu wale waguzi wenyewe bado wanazidi kulalamika. Leteni suluhisho ya kudumu one and for all, na tukue katika kwenye njia mwafaka, tuache mambo ya kulalamika. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, party leader wa DAP, ukiogopa Moses Wetangula na Mudavadi, wachie governor wa Trans Nzoia Bwana George Natembeya adili na Wetangula bila kuogopa. Hatuwezi kuwa sasa kwa sababu wewe umeogopa Wetangula unataka kuambia Natembeya kwamba hatumtaki siasa ya matusi. Ndugu yangu Eugene Wamalwa, kama hutaki siasa ya matusi, tafadhali enda mbinguni, ndio hakuna siasa ya matusi. Na kama hutaki siasa ya matusi, wachana na siasa, resign kwa siasa. Siasa si mahali ya urembo. Siasa si mahali ya kuhubiri Injili. Wenye wanahubiri Injili wako kwenye kanisa. Na maybe unaweza jaribu Tanzania kwa sababu Tanzania ndio kuna watumizi. Kenya wote ni wanasiasa na wote ni broker. Huwezi jua pastor ni nani. Mambo ya kukuja kutuambia kwamba Eugene Wamalwa ati unaonya governor bwana Natembeya ya kwamba bwana George Natembeya wachana na siasa ya sijui achana na siasa, tunataka maendeleo.
Ni maendeleo yupi ama maendeleo gani Mheshimiwa Wetangula ameleta tangu akuwe katika serikali? Wetangula huu moja, wakati wa serikali ya babangu Uhuru Kenyatta, Uhuru alikuwa ameamua ya kwamba anaenda kufufua kampuni ya Pan Paper. Uhuru mwenyewe alikuwa ameamua anaenda kufufua kampuni ya Mumias Sugar. Uhuru Kenyatta alikuwa ameamua ya kwamba anaenda kujenga viwanda ama kiwanda ya madini kule Western Kenya. Vinyangarika hawa walikataa. Alafu leo unatuambia kwamba sasa Moses Wetangula aenjoy kitu ya spika. Hiyo ni mali ya Wetangula, sio mali ya Bungoma, sio mali ya Waluhya, sio mali ya jamii ya Western. Ni mali ya personal ya Wetangula. Haina faida yote ambayo Mluhya anapewa, haina faida yoyote kwa jamii ya Western Kenya. Nitajie since akule Biblia kama speaker, ni maendeleo gani Wetangula ameleta Bungoma? Wacha Bungoma ni kubwa. Maendeleo gani Wetangula ameleta katika ward ambayo mwenyewe anatoka? Tutoke kwa siasa ya kuogopeana. Kenya ama siasa unang'ang'ania kwa nafasi yako ndio upewe. Mheshimiwa Governor George Natembeya ni mwanasiasa ambaye anajua ni nini anatafuta. Kama mtu aliresign kwa mambo ya kukua utumishi kwa wote, akakuja kutaka kuleta maendeleo kwa Trans Nzoia County, ni mtu ambaye amejua kazi ambayo alikuwa ameenda kutafuta. So haimaanishi kwamba kama ni party leader wake sasa utamdictate kenye tunasema. Tukiamua tunachafua Wetangula, tunamchafua. Tunataka maendeleo. Na gavana mwenyewe Bwana Natembeya hajatukana Bwana Spika. Ukweli iliyoko amesema ya kwamba tumekuwa na maskini Central Western Kenya kwa sababu gani? Hawa viongozi wawili, hawa viongozi watanatafuta pesa ya tumbo lao. So wachana George Natembeya. Bwana Natembeya, anze kupanda juu. Jinsi unawafinya huko chini, kamata sehemu nyeti wafinye kabisa, alafu pande juu. Sasa tutakuweka katika kwenye meza moja ya mtukufu Governor Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa 001 Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi Intellectual, na tukae katika kwenye meza tuanze kung'ang'ania kwenye nafasi yetu sisi kama jamii ya Western Kenya na Nyanza, ya kwamba tumekuwa wale watu tunafuata tu vitu yenye hatujui tunafuata nini. The first time Mungu ameleta wale viongozi, sio wanasiasa. Wetangula ni mwanasiasa, Mudavadi ni mwanasiasa. Sasa wamenona kama kupe. Jamii ambao wanawakilisha wamekonda kama sindano. Alafu unatuambia kwamba sasa tukae chini tuanze kupiga makofi kwa sababu Wetangula ni speaker. Speaker ambaye ni remote control. Akiambia ni left ni left, right ni right. Hiyo ni serikali gani? Ni kiongozi gani wa chama ambako kuna bunge watano Kenya mzima? Hata Western mwenyewe, kwani Western ni kaunti tano? Ama unataka kuniambia kila kaunti ako na wabunge moja moja? Kwa sababu Western wako na kaunti tano. Tutoke kumbafu no jinga ambao mnataka kutuletea nyinyi kama viongozi. George Natembeya ni kiongozi ambaye anastahili na kuna uwezo, na tutamtetea mchapakazi kama George Natembeya. Hatutakuwa katika kwenye mahali ambapo mnataka kutupeleka. Ati oh, sijui aibu, peleka kwa nyumba yako. Siasa ni mahali watu wanang'ang'ania nafasi, jinsi George Natembeya anang'ang'ania. Mudavadi amekuwa kero kwa jamii ya Waluhya. Wetangula amekuwa kero kwa jamii ya Waluhya kwa sababu wanatafuta tu ubinafsi, mali zao ya familia zao, lakini sio jamii ya Western. Western makampuni zote iliyokuwepo zote zimelala. Kwa sababu gani? Hawa viongozi wawili Mudavadi na Moses Masika Wetangula. So muache kutupima, wao sijui nani alisema. Mheshimiwa William Ruto, 600 billion ulitaja huko. Hii 600 billion mheshimiwa, ambayo ni elimu, ninakuuliza swali simple. Tumechoka na mambo ya figures, number na kutamuka. Tunataka sasa tuone kwamba matendo ionekane katika mambo ya elimu. Ulituambia kwamba elimu ya Kenya inagharimu 600 billion. Hiyo ni elimu ya Kenya kila mwaka. Tunauliza hizo 600 billion, Mheshimiwa Rais, unasomesha nayo wajukuu wako Mheshimiwa Rais? Kama junior secondary ama CBC nimekosa formula. Hatujui sisi kama wazazi ya kwamba tunasomesha watoto wetu masomo aina gani? Haina mguu, haina kichwa na haina shingo.
Na kila kuchao Mheshimiwa Rais anasema ya kwamba nimeweka 600 billion. Kando na hiyo, Mheshimiwa Rais amesema kwamba ameajiri walimu wa kuhaiwa ama mwalimu wa kukodeswa, ya kwamba ameajiri ya kwamba walimu 60,000, 56,000 walimu wa kukodeswa wako wapi? Wacheni mambo, kama umeshakuwa mfalme, fanya kazi ya ufalme, wacha kazi ya kupanda juu ya magari ya kutenga. Kampeni iliisha, Mheshimiwa Rais. Tunataka sasa hizi figa ambayo unatamka kwa mkutano, leta ifanye kazi kwa madarasa, kwa mashule zetu na tuone matokeo. Si ama kuna mtu munatamka kwa rali alafu mnachukua. Tubadilishie kama mambo ya CS wa elimu, kama lazima ikuwe Kisii, tupatie Mkisii mwingine yenye akili timamu, si akili kama Machogu. Machogu akili yake imechoka, inataka kupumzika. Machogu akili yake imefika sasa wakati ambaye anafaa kucheza na wajukuu wake. Watoto wetu si wajukuu ya Machogu, watoto wetu ni wengi, Machogu hawezani nayo. So tafadhali tubadilishie waziri wa elimu, tumechoka na huu mzee wako. Kama ni lazima jamii wa Bagusi ndiye apewe hiyo cheo ya elimu, kuna Wakisii wengi vijana ambao wanastahili kukaa katika kwenye hiyo ofisi. Hii mambo ya kukuletea mzee yenye Wakisii walikataa, tuletee mtu tafadhali. Na kama kuna pea Belio Kipsang hiyo nafasi ya kuwe amekuwa katika mambo ya education muda mrefu, pea Belio Kipsang hiyo nafasi ya siasa ya education ya elimu afanye kazi. Tunataka mabadiliko. Mzee ambaye hata akiongea Kizungu mdomo inatetemeka, sijui anatamka nini. Ndio nataka kutuambia kwamba ndiye atajua atarekebisha mambo ya elimu. Elimu ya Kenya imekuwa useless tangu Mheshimiwa Rais William Ruto akuwe kwenye mamlaka. Wacha niende Mombasani. Mheshimiwa Governor wa Mombasa, RailaOdinga leo anakejeliwa Mombasa. RailaOdinga leo anakejeliwa pwani mzima. Mheshimiwa baba leo anaweza tukana na Mombasani. Na tuko na governor. Imefika wakati tumwambie governor Mombasa kwamba hiyo kiti ulikopeshwa na hauna uwezo ya kufanya katika kwenye hiyo kiti. Katika enzi ya Mheshimiwa 001 Ali Hassan Joho, haungetaja wala ungesimama kwenye mahali ama gengeni ya barabara kutukana Mheshimiwa baba kule pwani. Leo hii Raila Odinga anatukanana, anatukwa, sijui mtamkaje.
Anatusiwa.
Anatuziwa kila mahali. Raila anatuziwa kila mahali pwani. Kwa sababu gani? Governor ameshindwa na kazi ya kufanya ya mwananchi. Governor pia ameshindwa kucontrol mambo ya chama cha ODM Mombasa. Tafadhali wanapwani, mchague Mheshimiwa Mama Zamzam. Mama Zamzam ni mtetezi ya chama. Mama Zamzam amepeleka watu Canada. Mama Zamzam amepeleka watu kule Australia. Mama Zamzam ameajiri watu barani Europa. So tunauliza governor ambako na pesa. Mombasa kuna kampuni mingi, lakini huyu governor, wana Mombasa wanafaidika wapi chini ya uongozi wako? Kazi ya vijana waliohitimu wakati wa serikali ya Ali Hassan Joho, sisi kama vijana tulikuwa na ajira kule Mombasani. Sisi kama vijana tulikuwa na kitu ambaye ya kushikilia mfukoni. Leo hii hatuna chochote ya kutia kwenye tumbo, hatuna chochote ya kuweka kwenye mfukoni. Kwa sababu gani? Governor amebadilisha mambo ya biashara ya governor ya Mombasa County yake personal. Mheshimiwa Governor, chuma chako kimotoni. Mambo ni mawili, ubadilike, na kama unakula na hao watu wa UDA ambao wanatukana RailaOdinga, tujue mapema chuma chako ni Mama Zamzam, anastahili na anatosha kukua. Lazima tulete mwanamke pia Mombasa pia aonje. Tulikuwa na mwanaume ambaye ni 001 aunge mkajeli mheshimiwa baba, na vijana walikuwa na ajira. So lazima tuambie Mama Zamzam, wewe pia nawe anza kupiganie, uchukue nafasi yako kama governor wa Mombasa 2027, kwa sababu unastahili, uko na uwezo, uko na mamlaka na uko na nguvu. Central tutoke katika kwenye kumbafu, ukiritimba na ujinga. Nataka kusema hivi kwa Central kwetu, mambo imekuwa hivi, lazima musimame kwa niaba kuleta mageuzi, mabadiliko katika ndani ya taifa letu ya Kenya, ya kwamba ni nyinyi ndio mlikuwa mmetumika, ya kwamba Mheshimiwa Rais Alikuwa bishop. Mheshimiwa Rais alikuwa ndio deacon ya makanisa zote za hapa Kenya. Swali zangu leo ninauliza Central Kenya, makanisa ya Central Kenya zimefungwa leo, hakuna makanisa Central Kenya. Kwa nini Mheshimiwa Rais siku hizi ameacha kusanya kanisa zote ili aende kujumuika pamoja na hizo makanisa? Mambo ni kama haya, lazima mkubali ya kwamba mulipewa photocopy lakini original ilibaki Rift Valley. Msimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba Wanjigi mkono yake ni safi, haina fisadi, hajai nyang'anya mtu mali, ya kwamba Jimmy Wanjigi ndiye anaweza leta kitu ambacho inaitwa mambo ya uchumi ya taifa letu ya Kenya, mambo ya mabadiliko ya ukuaji wa uchumi, na sekta ya uchumi lazima ibadilishe na yule mtu ambaye akili yake iko timamu, na mtu ambaye akili yake iko timamu Kenya letu kwa sasa, kwa sababu baba anaenda AU, tulete Mheshimiwa Jimmy Wanjigi asimame. Na nasi kama jamii kutoka Western Kenya na Nyanza tunadai kwa nafasi ya naibu rais. Hapo tuko na Simba Arati, tuko na James Opiyo Wandayi na tuko na George Natembeya. Tutadai ya kwamba hapo iko na kuna pia mama Gladys pia Wanga ya Homa Bay. Lazima tung'ang'anie ni nini tunataka. So mujipange. Mheshimiwa Simba Jike, mbunge wa Githunguri, Muthoni Wamuchomba, Peter Munya, Peter Kenneth, Ndindi Nyoro, Mheshimiwa William Kabogo, governor wa Kiambu, msimame pamoja tulete mabadiliko ndani ya Kiambu na Western mzima, Nyanza mzima, Central mzima, Rift Valley mzima. Na Rift Valley msimame nyuma ya Isaac Ruto, Mheshimiwa Alfred Keter. Wao ndio mwokozi katika kule Rift Valley, ya kwamba tulete mabadiliko. Alfred Keter anatosa na anastahili kukaa katika kwenye hii meza yetu. Lazima tulete viongozi ambao wanachapa kazi, sio viongozi ambao ni kikeragozi, sio viongozi ambao wanatafuta matakwa zao, ni kiongozi ambao wanatafuta matakwa zetu kama wananchi. Angalia Alfred Keter, amekuwa mpinzani wa UDA, amekuwa mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza Rift Valley mzima. Kama sio Bundoseki, Alfred Keter na Charles Keter na Mheshimiwa Isaac Ruto, hapa ukienda Rift Valley saa hii watu wangekuwa wameshanyang'anywa vitu vingi. Kwa sababu gani? Hawana ujasiri ya kuambia rais wacha hii. Na kwa hayo machache, wacha Mungu awabariki.